Maonesho ya Sabasaba miongoni mwa maonesho makubwa nchini Tanzania yanayotoa fursa kwa wafanyabiashara, taasisi na makampuni mbalimbali kuonesha biashara na huduma wanazozitoa. Si wote wanaoweza kupata nafasi hiyo ili waoneshe uwezo walionao katika maonesho haya, kutokana na ukweli kuwa kuna gharama za kulipia ili uweze kutambulika wewe na biashara yako. Karibu katika ulimwengu wa Wasukuma, ulimwengu wenye Sabasaba yao. Ukisikia maonesho basi ndiyo haya, na hii ndiyo Sabasaba ya utemi wa Busiya au Sanjo ya Busiya hapa katika kijiji cha Negezi, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga. Huku hawaoneshi biashara bali maajabu ya dunia. Huhitaji kulipia banda wala kueleza biashara yako ama kiingilio ili uwe shuhuda wa maajabu haya ya dunia.
Maana yake hali iliyokuwepo sasa hivi ilikuwa ni hali ya miziki tu, lakini mila zetu zilikuwa zimekufa, lakini tamasha hili limeweza kurudisha tamaduni zetu na vitu vingi vya asili zimeweza kuonekana kwa ajili ya tamasha hili.
Watazamaji ni watu wote, na tena kwenye bidhaa za chakula hapa ndipo umefika, kwani ni ruksa kuonja ili baadaye umsifie mpishi. Raha iliyoje huku! Tangu lini Mwafrika na hasa Msukuma akawa mchoyo?
Tunajifunza kuenzi mila na utamaduni wetu, hasa sisi Wasukuma katika hii kanda yetu ya Ziwa. Na niombe tu katika mikoa yote ambayo huwaga tunakusanyika, watu wote waendelee kuenzi mila zao na utamaduni wa maeneo yao.
Ngoma za hapa ni maonesho tosha tu, ukuwa ukanda huu kuna ng'ombe wa kutosha. Yote haya dhamira ni moja, kuhamasisha utalii wa ndani.
Na nimefurahi sana kuwa hapa kwa sababu tamaduni ni muhimu barani Afrika. Watu wengi wamepoteza, hawajui tamaduni ya Kiafrika, lakini wakifanya mambo kama haya ni maendeleo sana, kwa sababu watoto watakumbuka tamaduni ya Afrika.
Kusimama nyuma ya wengine ni sawa na kukubali kuukosa uhondo. Kwa hiyo huna budi kuwa mbunifu katika shughuli kubwa kama hii. Yote uliyowahi kuyaona kwenye runinga hapa unayaona mubashara kabisa. Sahau mazingaombwe yote, habari na uvumi wa nyoka wasio na meno. Huyu ni fisi halisi, na ukitaka kuona meno yake, wataalamu walikuwepo hapa kuhakikisha hatujutii safari yetu. Wenyewe wanasema piga picha uoneshe ulimwengu. Hii ndiyo Sabasaba ya Busiya.
Miaka yote ambayo tumekuwa tukifanya, kitu ambacho ninakiona na ninajifunza ni kwamba limeanza kuleta mwamko mpya kwa kizazi cha leo. Kizazi cha leo kilikuwa kimeanza kupotoka moja kwa moja, kikaanza kuacha maadili na uadilifu wa Msukuma.
Wenyeji wanaamini tangu kuzinduliwa kwa maonesho au tamasha hili takriban miaka 8 iliyopita, wameona manufaa makubwa na kuvuna neema kwa familia zao kutokana na kauli mbiu ambazo utawala sherehe hizi kila mwaka.
Niko hapa Ikulu. Ikulu leo ina miaka 8 inafanya kazi, inatuletea maendeleo kupitia matangazo ya Ikulu. Inatuambia tupande miti, tuwapeleke watoto shuleni kwa elimu. Ikulu imeweza kufaulu sana wanafunzi, hasa kwenda sekondari hadi chuo.
Hata hivyo, kila wanapokutana katika Sabasaba hii, shukrani zote humwendea mtu mmoja maarufu, mwanzilishi wa siku hii ambaye ni Chifu Edward Makwaia, wanayemtaja kuwa ametumia muda na damu kuitangaza na kuifanya iwe maarufu ndani na nje ya Tanzania. Zaidi ya watu 30,000 hushiriki maonyesho haya kila mwaka kutoka kona mbalimbali za dunia. Projestus Binamungu, Star TV, Kishapu, Shinyanga.